بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Tukiwa leo tuko siku ya tatu katika tarehe 4 ya Shaaban mwaka 1446 na sawa na tarehe 3 ya Januari mwaka 2025. Katika daura yetu hii katika Masjidi Aisha Umm al-Mu'minin radhiyallahu anha katika mji wa Unguja, maarufu kwa Mchina mwisho, lakini pia kuna jina lingine maarufu kwa barabara hiyo, wengine wakiwatajia ndio barabara ya wapi? Kwa Sheni, ni maarufu. Wengine wakimwambia hivyo ndio wataelewa, lakini wengine wataelewa wa zamani, kuna wa sasa. Kila zama inawezekana mbele ukaja jina lingine pia, mambo yabadilika, sio? Almuhim kwamba tulikusudia kusoma baadhi ya mambo ahkam zinazofungamana na saum, sababu mbele yetu kuna jambo la saum. Pamoja sehemu kubwa tunasoma kama fatawa, lakini kuna maelezo marefu yanatolewa na chuoni, mambo mengine yana khilafu na wachuoni na vitabu. Kitabu kilichokuwa labda kizuri zaidi kama kitabu Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah, Majalisu Shahr Ramadhan, kizuri Majalisu Shahr Ramadhani, mambo mengi yametaja kwa ufafanuzi, na mimi niliazimia kuandika Kiswahili lakini kwa mfumo kama ule wa kitabu Majalisu Shahr Ramadhani ya Sheikh bin Uthaymeen. Sehemu kubwa nimeandika kama vile alivyoandika vile vile, lakini kwenye lugha ya Kiswahili. Lakini nataka labda kupitia na kuweka sawa na hivi, lakini sehemu kubwa nimeandika. Nafikiri labda sikuandika masala ya swala ya witri, tarawih, nakumbuka kama iko ndo nilichokiacha, lakini milango mingine yote nimeandika. Hata tunaosoma yote ni kitu nimekiandika kwenye lugha ya Kiswahili kwa hivi kilivyokaa. Kuepesisha masala kama haya katika jamii. Andika mtu makala peji 5 au 10 kwa jamii. Jamii inahitajia ilmu, ndio jambo kubwa, na ndio asli mtu unaposoma kuangalia kitu ambacho jamii yako inahitajia kwa wakati ule. Inawezekana kinachohitajika hapa sio anachohitajia mwenzio katika jamii yake, lakini kwa kifupi jamii yetu inahitajia sana nasaha, inahitajia ilmu. Ukiweza mtu kuandika kitu ambacho unajua watu watanufaika na kina thawabu mbele ya Allah, fanya hivyo, andika hivyo, andikie watu, elezea kitu fulani. Leo kuna mambo mengi watu wanafanya ambayo si ya sawa, lakini mtu andika kubainisha, andika bainisha. Kuna watu wengine watofautishi baina ya sijidatu shukur, sijidatu shukur, sijida ya kushukuru, na kuna wengine nafikiri kuna salatu shukuru, wanaona kama kuna swala ya kushukuru pia. Hakuna, yani tofauti. Lakini kuna watu wanaona kwamba mtu anaswali swala ya kushukuru, lakini katika Uislamu kilichokuwepo ni sijida tu ashukuru. Na wachuoni katika madhhabi ya Kishafi wanakataa kitu hicho, hakuna. Lakini kuiambia jamii, na wengine wanaelewa kitu fulani kipo, lakini namna ukifanya wanakosea. Wanakosea mtu namna ya kufanya. Mtu anaweza kuleta adhkari baada ya sala au adhkari za asubuhi na jioni, lakini akakosea, zingine wala hazipo, hakuna. Au mtu akaongeza. Si mtu unaweza kupata dhikri katika Sahihi Muslim imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa salamu, anasema hadithi ya Aisha ile astaghfirullah mara tatu, na kuna hadithi nyingine sema akisema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Fikiri ndio hadithi ya Aisha, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Lakini kwenye misikiti utasikia mtu anaongeza Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudu salam. Hakuna katika Sahih Muslim wa ilaika yaudu salam. Vipi? Yeye mwenyewe Allah ndo assalam, kwake yeye narudi tena salam pia. Lakini wanasema, lakini riwaya sahihi Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kwa hiyo umma unahitajia mtu, si kwamba ana nia mbaya wala si kwamba ni adui yako, kwamba yeye ana adui na hiyo manhaji yako. Hapana, yeye anafanya alichokizoea na alichokikuta katika jamii yake. Sasa lililokuwa la sawa kwako wewe si kuanza kumlaumu na kumtuhumu kwamba watu wengine bwana wanajisemea tu, bwana mnaambiwa msome. Mtu hawezi kukubali. Si kwamba akukubali wewe, akubali ile haki. Na kuna wengine watu wapinzani, mtu aweza kumwambia akakataa. Kuna wakati, kuna miaka fulani tulikuwa, kuna mtu mmoja tulimuona na swali msikitini, alivyosujudu akailaza mikono yake chini katika kusujudu. Sasa alipomaliza swala kamwendea, ni muda mrefu, nazungumza mambo ya miaka 2002 huko. Kulikuwa na msikiti pale Kibweni, msikiti mdogo ule karibu na Kwaraza pale, kabla hujavunjwa wakati ule. Nikamwambia alifanya hivyo au katika kusujudu miguu yake aliilaza nyuma, mmoja wapo katika matukio hayo. Basi unajua tena mambo ya wakati huu watu mkisoma kuna ujana katika elimu pia, yapo mambo kama hayo, ule uharaka wa mambo na hivi. Yule bwana akasema hata hivi ninavyofanya pia hakuna neno. Akajibu hivyo tu, hata hivi ninavyofanya pia hakuna neno. Ni shibu ya jeuri, lakini wewe umefikisha katika swala la ilmu lilivyo. Si kwamba ukishasema hapa mbele hivi alafu watu wote wabadilike hapo wote ndo alhamdulillah, wewe ndo unaona raha kufuata wewe. Hapana, wewe wafikishie walichotakiwa na Mola wao. Suala la wao kufanya ni wao na nani? Taufiki ya Allah. Lasta alaihim bimusaitir. Kwa hiyo sisi tujitahidi kueneza ilmu. Wanachuoni wanahimiza mtu kadri unavyojua, angalia kipi cha kutanguliza, maeneo gani, mazingira, nani umwambie hivi, fulani umwambie kwa lugha gani. Lakini suala la kueneza ilmu ni suala muhimu. Jamii kubwa inahitajia ilmu, sio kwamba ni watu wapinzani, isipokuwa watu wanafanya walioyazoea. Sasa wewe kama unataka kuwafikishia, basi tafuta njia watu tuwafikishieni. Kadhalika mambo yanayohusiana na Ramadhani, kuna mambo mengi jamii inahitajia. Kuna mambo mengi jamii yetu inahitajia kuhusu mambo yanayofungamana na Ramadhani. Nimeona nitangulize maneno hayo kama kutilia mkazo haja ya sisi kufikisha jambo la ilmu kwenye jamii, lakini hilo linategemea na sisi pia kutoa juhudi kubwa katika kusoma, kwa sababu faqidu shay la yuti, asiye na kitu hawezi kutoa. Kwa hiyo ili sisi tuseme, tuiambie jamii, sisi wenyewe kwa tuchukue, alafu ndo tuweze kuambia jamii. Inshallah leo tutakamilisha sehemu iliyobaki, nafikiri kiasi kama cha nusu saa dakika tutakuwa tumemaliza risala hii. Na huenda magharibi pia tukamaliza ile risala nyingine kuhusiana na mambo ya manhaj. Yaqulu Sheikh rahimahullah, ahkamu alhaidhi wan-nufasa, hukumu za mwanamke mwenye hedhi na mwenye nifasi. Hedhi na mwenye nifasi. Kitabu kizuri kidogo lakini kizuri, pamoja kinahitajia mtu wa makini katika kusoma kuhusu damu za kina mama za kimaumbile. Ni risala ya Sheikh Ibn Uthaymeen, ad-dima'u at-tabi'iyya lin-nisa, damu za Za kina mama za maumbile. Ametaja damu ya hedhi, nifasi na istihadha. Kitabu muhimu sana, hatujakichapisha lakini pia tulifanyia tarjama miaka mingi kama 2015 nakumbuka, lakini kwa sababu tuliposoma kwa Sheikh mimi nikawa nakiandika kwa tarjama. Kwa hiyo ni kitabu muhimu, Ad-Dima Tabiiya Linnisa, kuhusu mambo ya hizi damu, na kuna mambo ametaja Sheikh Ibn Uthaymeen waweza ukasoma kwenye vitabu vikubwa vingi kwa ile sura aliyoeleza usipate, kwa vile namna alivyoeleza unaweza ukasoma usipate. Kama una mtu mmoja ameandika Kiswahili, lakini nafikiri yeye pia hajui Kiarabu, ametazama vitabu vya kufanya tarjama ya Kiingereza na yeye akaandika, lakini alivyoelezea sehemu ile pia amekosea sana tu kwa vile alivyoeleza yeye. Kuna bwana mmoja ameandika lakini amekosea, huwezi kumuelewa kwa sababu yeye pia hakuelewa kwenye lugha yake ya asili, ndio tatizo. Amehamisha tarjama kwa tarjama nyingine, lakini ni kipengele muhimu sana, kuna mambo aliyataja pale muhimu sana. Kwa hiyo pia mtu risala ile pamoja vile ilivyokaa na udogo wake, lakini ametaja mambo muhimu Sheikh rahimahullahu ta'ala. Anasema kuhusu mwanamke mwenye hedhi. Hedhi ni damu inamjilia mwanamke kimaumbile, si maradhi, si ugonjwa, wala kwamba mtu ampata jeraha apate, la, maumbile yako hivyo. Allah amekadiria hivyo kwa watoto wa kike wa Adam. Na nifasi ni damu ya uzazi, inawezekana inakuja pamoja na kuzaa au inatangulia kidogo kabla ya kuzaa, alafu mtu anazaa, lakini iwe iliyotangulia ifuatane na uzazi, isije ikatangulia alafu hakuzaa, inakuwa damu fasid. Damun fasid haina hukumu. Ndio juzi nilivyozungumza kwamba lau mwanamke aliona damu siku moja mbili, anakaribia kuzaa, alafu alipopelekwa hospitali mfano hakuzaa, na zile siku mbili alizoona damu aliacha kuswali akifikiri damu ya nifasi, alafu alipokwenda hospitali akaambia huyu msubirini kama wiki moja, akarudi nyumbani hakuna tena damu. Zile siku mbili atalipa swala kwa sababu damu ile haina hukumu. Zile siku mbili zile alizoacha kuswali atailipa kwa sababu haina hukumu. Wanawachuoni wanasema lau kama damu imetangulia, mfano swala ya alasiri sasa hivi ipo, yeye hajaswali alafu ampata uchungu ikamtoka damu, alipokwenda hospitali damu ile imekwenda na ule uchungu, labda leo hakujifungua, lakini kesho akajifungua, hii itakuwa nifasi. Hii iliyotangulia siku moja au mbili ina hukumu ya nifasi, kwa hiyo hatolipa hii swali. Lakini mfano sasa hivi amepata uchungu, amepelekwa hospitali, kuna alama damu anaona, amelazwa leo, kesho anaambiwa kwamba amerudi, uchungu umetulia, amerudi nyumbani, anaambiwa huyo atakaa wiki moja tena ndo aje tena, hakuna tena damu. Hizi siku alizoacha swala ile ataswali, atailipa. Nafahamiana Sheikh? Naam, atailipa. Pia ameyataja mule Sheikh Ibn Uthaymeen masala kama hayo. Idha tahuratil haidhu au an-nufasa'u, akitoharika mwanamke mwenye hedhi au mwenye nifasi, athnaa an-nahari, wakati wa mchana, katika saumu Ramadhani akatoharika kama hivi au saa 8 au saa 6, hal yajibu alaiha al-imsaku, je patawajibika juu yake kujizuia? Kwamba kwa sababu funga imeshaharibika atailipa. Je, asile asubiri mpaka watu watapofutari na yeye ndo ale? Aljawabu la yajibu alaiha alimsak, haipasi kwake yeye kujizuia. Walaha an taakula wa tashraba, na inajuzu kwake kula na kunywa. Lianna imsakaha la yufiduha shay'a, kwa sababu kule kujizuilia kwake hakunufaishi chochote kwake, hakuna faida yoyote kwake yeye, kwa sababu ile siku atailipa. Sasa kwa nini amejizuia? Liwujubi qada'i hadha al-yawmi alaiha, kwa sababu ya kupasa kuilipa siku hii juu yake. Yeye ana wajibu wa kuilipa siku ile, kwa hiyo hakuna faida ya kujizuilia kwake. Swali lingine, idha tahuratil haidhu qabla al-fajr, atakapotoharika mwanamke mwenye hedhi kabla ya swala ya alfajiri, walam taghtasil, na hakuoga illa ba'da alfajiri, isipokuwa baada ya alfajiri. Ametoharika kabla ya alfajiri ijechomoza alfajiri ya kweli, Halafu hakupata nafasi ya kuoga mpaka baada ya alfajiri imeshachomoza. Fama hukmu siyamiha, ni ipi hukumu ya funga yake? Afunge? Aljawabu, idha tahurat alhaidhu qabla tulu'i alfajri, atakapotaharika mwanamke mwenye hedhi kabla ya kuchomoza alfajiri, walau bidaqiqatin wahidatin, hata kama kwa dakika moja tu, lakini alfajiri bado haijachomoza. Walakin tayaqanat at-tuhra, lakini ameyaqini utahara kwamba yeye yuko tahara, amesafika, amekauka damu. Fa innahu idha kana fi ramadhana, kwa hakika mambo yalivyo, ikiwa ni katika mwezi wa Ramadhani, yalzamuha al-imsaku, itamlazimu yeye kujizuia, wa yakunu saumuha dhalika al-yawma sahihan, na inakuwa funga yake ya siku hiyo ni sahihi. Funga yake siku hiyo ni sahihi kwa sababu ametoharika kabla ya alfajiri, lakini ameoga baada ya alfajiri. Kama vile mtu amepata na janaba kabla ya swala alfajiri, lakini ameoga baada ya kuchomoza alfajiri, funga yake iko sahihi. Kadhalika mwanamke ametoharika kabla ya alfajiri, lakini amechelewesha kuoga, ameoga baada ya alfajiri, funga yake ni sahihi, kwa sababu muhimu ni kwamba alitoharika kabla ya alfajiri, ndio ndichozingatiwa. Liannaha samat wa hiya tahiru, kwa sababu yeye amefunga na hali yuko tahara. Wa illam taghtasil, hata kama hakuoga, illa ba'da tuluhi alfajri, ba'da tulu'i alfajr, isipokuwa baada ya kuchomoza alfajiri, fala haraja, hapana vibaya katika hilo. Sheria haina kwamba kwa kuwa unataka kufunga lazima uoge time hiyo hiyo, au janaba lazima uoge time hiyo hiyo, hapana. Kadhalika katika nukta hiyo, swali la tatu, imra'atun taqul, mwanamke mmoja anauliza, inni mundhu wajaba alayya siyamu, anauliza kwamba tangu ilipowajibika juu yangu kufunga, tangu palipowajibika juu yangu kufunga, asumu ramadhana, huwa ninafunga Ramadhani, yani kawaida yangu nafunga Ramadhani, lakini mimi la aqdi al-ayyama allati uftiruha, silipi zile siku ambazo ninakula mchana katika Ramadhani, bisababi daurati shahriya, kwa sababu ya mzunguko wa hedhi, huwa sizilipi siku zile. Sasa tangu Ramadhani imewajibika kwangu nafunga, lakini silipi siku ambazo ninafungua kwa sababu ya mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo zimempita Ramadhani mbili, tatu, nne, hizi siku hajazilipa. Walijahli biadadi alayami, na kwa sababu ya kutojua kwangu idadi ya zile siku allati aftartuha, ambazo nimekula mchana. Sawa, na kwa sababu ya kule kutojua kwangu siku ambazo nimekula mchana, manake ni siku nyingi, sikumbuki kwamba ni ngapi. Hivi mwanamke anaweza kupita Ramadhani moja tu akatatizika kwamba siku aliacha ngapi. Sasa yeye ameacha masiku mengi tu, Ramadhani nyingi zinapita, zile siku hazilipi. Na alipo kundi la wanawake wa namna hiyo hawazilipi, na Ramadhani tatu wala wako hivyo. Anasema fa inni atlubu irshadi, ninaomba muongozo, ila ma yajibu alayya fi'luhu alana, nifanye nini hivi sasa? Sasa mimi ninaomba muongozo, je, nifanye nini hivi sasa? Kama vile mtu swala ameacha kuswali lakini hazikumbuki adhuhuri ngapi, alasiri ngapi. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani kuna rakaa nne unaziswali baada ya Ijumaa kwa kutia nia ya kufidia swala zote zilizotangulia. Mimi pia niliswali hiyo miaka hiyo, lakini sijaiona hapo mpaka leo iko wapi. Basi tuliswali kwa sababu ya ndo tulivyokuwa twaishi, lakini si kweli. Hakuna wanachuoni wakiulizwa hawajibu hivyo. Mwingine anasema ukiswalia dhuhuri simama kuswalia dhuhuri, na alasiri hivyo hivyo, utaswali ngapi?
Wanachozungumza wanawachuoni ni mtu kufanya tauba kwa Allah na kukithirisha swala za sunna, lakini wazungumzi kama unakumbuka umedhibiti idadi ya swala. Wapo wanawachuoni wanaeleza wamewahi kurudia swala za mwezi mzima, sababu mtu kumbe alikuwa na janaba hakujua. Unaelewana? Au swala za siku nzima, mtu amekuja kuona nguo yake, ndio katika vitabu vya fiqh wanaeleza hivyo, kwa sababu mtu anaweza kuona manii sawa, lakini katika godoro au katika nguo, katika godoro amelalia yeye, na ana hakika kwamba manii haya sio ya sasa hivi. Tumeelewana? Atafanya nini? Swala kurejea, wanatoa maelezo namna ya kuzirejea swala. Kuna mchanganuo wanaotoa maelezo ya kurejea swala. Hata katika Minhaji Al-Imam Nawawi ametoa maelezo kama akiwa anatoa mchanganuo kama huu. Sasa mtu anaweza kuona tangu ameswali hivi sasa, amerudi ameona kikoi chake ambacho analalia kina alama ya manii, lakini akiangalia anajua haya sio usingizi huu labda wa mchana aliolala, haya itakuwa nimeamka nayo asubuhi. Kwa hiyo kuna alfajiri, kuna dhuhuri, zote na yeye kuoga janaba. Utokea mambo kama wakati mwingine utokea hivyo, utokea hivyo. Lakini wengine wasema hivyo. Kuna swala hiyo wanaiswali watu misikitini na kuna sura zake za kusoma. Na ninyi bila shaka watu, hata watu mliotangulia tangulia umri mnajua mambo haya, nikisema hivyo mnafahamu. Lakini naweza nikazungumza watu wengine wakaona ajabu kwamba kweli inawezekana hivi. Inawezekana. Hata baadhi ya sehemu ukienda, sisi tulikwenda Burundi kwenye dawa, wanashangaa tukieleza kwamba kuna misikiti kuna makaburi mbele. Wao wanashangaa kwamba kuna msikiti una kaburi mbele, yani hakuna, kwa sababu kwao. Yaani wao ukiwaambia wao wanakushangaa kwamba inawezekana msikiti afu una kaburi mbele. Sasa ukitembea kuna baadhi ya miji ukienda inawezekana isiyokuwa na makaburi ni michache sana sana. Kama ukienda baadhi ya visiwa kule Lamu, baadhi ya visiwa ukienda, inawezekana kila msikiti uko hivyo. Kwa jamii inawezekana kuna jambo fulani ukilieleza la makosa au bid'a au uzushi, inawezekana wao wasijue jamii yao, kwa wanawashangaza. Lakini watu inawezekana muda mwingine umri kama mambo hayo yameshakwisha. Watu wakifanya khitma za Ramadhani, mwezi wa Ramadhani wanaosomea khitma kwamba unaenda zake katika misikiti na washo mishumaa, upate tena sasa hivi, lakini imefanyika hivyo, khitma ya Ramadhani nasomewa khitma inaenda zake yafa, yani watu wamefanya hivyo. Lakini sasa hivi huwezi kupata mambo kama hayo yakifanya na mfano wa haya. Kwa hiyo almuhimu kwamba jawabu alilotoa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika swali hili akasema, ala almar'ati, ala hadhihi almar'ati an tatuba ila Allah azza wa jalla, ni wajibu juu ya mwanamke huyu, yani inapasa kwa mwanamke huyu kutubia kwa Allah azza wa jalla. Azza hali ya kuwa ameshinda, wa jalla na ametukuka. Sema hivyo, azza hali ya kuwa ameshinda, wa jalla na ametukuka, na hali ya kuwa ametukuka. Kwa hiyo atubie kwa Allah mimma sanaat, kwa lile alilolifanya. Anatakiwa atubu kwa Allah. Tauba kama sharti yake yale yale, kwamba mtu ajute lile alilolifanya, aweke azma kutorudia tena, ang'oke, labda mazingira anayoishi yalimpelekea hivyo, au kazi anayofanya imesababisha, yani kuna mambo kama hayo. Katika tauba mtu awe nayo, afanye kwa ikhlasi, kwa kumkusudia Allah Taala. Wa an tastaghfira, na aombe msamaha, hiyo hatua ya pili. Wa an tataharra, na azifuatilie al-ayyama, yale zile siku allati ambazo tarakatha, aliziacha, azichunguze na kuzipeleleza zile siku alizoziacha, biqadri istita'atiha, kwa kiasi anachoweza, fataqdhiha, azilipe. Kwa hiyo yeye akadirie, je, akaangalia labda miaka pale alipokuwa amewajibika kufunga ana miaka mingapi mpaka hapo, na je hedhi yake anavyoiona Inakuwa kwa siku ngapi ndani ya mwezi? Atahari manake ni mtu kule kufanya lile ambalo linakuondoa katika shaka. Kwa hiyo afuatilie kiasi anachoweza. Akipata kwamba ni siku 50 au 40, kwamba yeye Ramadhani alizofunga ni 10, basi aangalie kama anapata hedhi siku 5, atajua ni siku 50. Afanye tahari, kile ile itayoghilibu kwenye kichwa chake, itayoshinda kwenye kichwa chake, ndio ifanyie kazi hiyo. Hivyo ndio ilivyo. Kwa hiyo kama atakuwa anaweza hivyo sawa, lakini sasa kama atakuwa hadhibiti, miaka imekwenda, ye hajui, huko mtu ameanza kufunga labda na miaka 15 huko anakuja kuzungumza kwamba ana miaka 40, afanye tahari, atafute, bila shaka hatopata zile zile, lakini afanye kiasi anachoweza, kwa sababu inawezekana akadhibiti hivyo, inawezekana akadhibiti hivyo. Sasa je, mtu ana miaka 50, ana miaka 50 ameanza kuswali akiwa na miaka 40 mfano, huko kote akila ujana kama wanavyosema. Maana wengine mtu anaweza kumwambia akasema, hamna kijana anayefanya ibada bwana, ibada uzeeni bwana. Kuna wengine husema hivyo, lakini wengine wanafanya kwenye ujana. Hapana, bali ibada ya ujana ndio itakufaa katika uzee, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakaposhindwa kufanya baadhi ya mambo utaandikiwa thawabu kama umefanya, kwa sababu katika ujana wako ulipoweza ukifanya. Utakaposhindwa kwenda msikitini kwa sababu ya miguu inauma, miguu yako ishakuwa mibovu, utaandikiwa thawabu kama umeenda kuswali msikitini, kwa sababu ilipokuwa mizima ukienda. Ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyosema. Ukiwa mgonjwa ukashindwa kwenda kuswali swala ya jamaa, utaandikiwa kama umeswali jamaa, hata kama unaswali nyumbani, kwa sababu ulipokuwa mzima ukienda kuswali. Hivyo ndio ilivyo. Kwa hiyo kila unapokuwa na nguvu kujitahidi katika ibada ni vizuri zaidi, kwa sababu itakunufaisha utapokuwa umechoka, huwezi baadhi ya mambo ukiweza katika ujana wako. Lakini hili ndio jawabu la Sheikh, wa bihadha tabra'u dhimmatuha, na kwa kufanya hivi itakuwa imeondoka dhima yake. Wa narju laha, na tunatarajia kwake, an yaqbala Allahu taubataha, Allah ataitakabali tauba yake, ataipokea tauba yake na atamsamehe, lakini afanye hivyo. Kwa hiyo inawezekana hili swali limekuja hapa, lakini katika jamii zetu wakapatikana watu mfano wake. Kwa hiyo haya ilikuwa ni masala ya mwanamke mwenye hedhi na mwenye nifasi. Siyamu alhamili walmurdi, funga ya mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha. Idha aftarat alhamilu, atakapofungua mwanamke mwenye mimba. Kwanza asli mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, ikiwa ana nguvu anatakiwa afunge. Sio kwamba ile mimba tu inamfanya asifunge, sio hivyo. Katika sheria hakuna hivyo. Au kwa kuwa ananyonyesha asifunge, hakuna maelezo hayo. Kilichokuwepo ni kwamba kwa sababu ya kule kunyonyesha anadhoofika yeye, au atakosa maziwa ya kumnyonyesha yule mtoto wake, ndio suala linalozungumzwa, afungue. Na mwanamke mwenye mimba anazungumzwa ikiwa atashindwa, kwamba wakati ni mjamzito halafu amefunga atachoka, ndio kinachozungumzwa. Sio ile mimba ndio inomfanya afungue, na kule kunyonyesha ndio kunakomfanya afungue. Kuna wengine hufanya hivyo hata kama anaweza. Kuna watu kwa sababu anaweza kuwa na mimba akafunga siku nyingi tu Ramadhani hapo, lakini kuna mwingine aona ndo kama sababu kwamba mwaka huu alhamdulillah ashapona. Ufanya hivyo watu, si hivyo, mpaka awe hawezi. Kwa hiyo idha aftarat alhamilu, atakapofungua mchana, akala mchana mwanamke mwenye mimba katika Ramadhani, au almurdhi'u, au mwenye kunyonyesha, biduni udhrin, bila ya udhuru wa kisheria, ameamua tu ati kwa sababu ana mimba au ananyonyesha. Fahiya qawiyatun wa nashitatun, na hali ya kuwa ni mwenye nguvu na ana nashati, anaweza kule kufunga. Wala tataatharu bisiyami, wala hadhuriki kwa sababu ya kufunga. Fama hukmu dhalik, ni ipi hukumu ya hilo? Nguvu anazo, anaweza, wala hadhuriki, akaamua ale kwa sababu ati ana mimba au ananyonyesha. Shekhe katika jawabu rahimahullah akasema, la yahillu, haifai, lilhamili, kwa mwanamke mwenye mimba, au almurdhi'i, au mwenye kunyonyesha, an tuftira, Kufungua mchana, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani, illa liludhri, isipokuwa kwa sababu ya udhuru. Kwa hiyo mimba na kunyonyesha sio udhuru wa kufungua, isipokuwa wakishindwa kufunga kwa sababu ya kunyonyesha au kwa sababu ya mimba. Lakini vile vitu vyenyewe, mimba au kunyonyesha, sio udhuru wa kuacha kufunga. Tutofautishe, tumeelewana? Tutofautishe kile tunachokieleza. Fa idha aftarata liludhri, sasa haya ndio masala mengine. Wakifungua kwa sababu ya udhuru, sasa wajaba alaihima qada'u sawmi. Mambo yana khilafu baina ya wanachuoni. Wapo wanaoona kwamba mwanamke mwenye mimba au mwenye kunyonyesha wakifungua kwa sababu ya kushindwa kuhimili, watalipa masiku waliofungua tu basi. Wapo wanaona hivyo. Kuna kundi lingine linasema hapana, madhehebu ya Kishafi pia wanasema hivyo. Hii kauli ninayosema ya pili sasa, kwamba wametofautisha. Je, alifungua kwa sababu ya kujichelea yeye au kumchelea mtoto wake hatopata maziwa, au yeye anachoka wakati ana mimba amekula mchana kwa sababu yeye ndo anachoka sana, au anachelea yule aliye tumboni? Wametofautisha. Ikiwa amefungua kwa sababu ya kujichelea yeye, atalipa siku za kufunga tu, zile alizofungua tu. Ikiwa amefungua kwa kumchelea mtoto wake, atalipa funga na atatoa kibaba katika kila siku aliyokula. Madhehebu ya Shafi'i wanasema hivyo, wanataja hiyo pia. Na kuna kundi lingine linasema hapana, atalisha tu peke yake, afungi. Ndio hiyo kauli ya kina Ibn Abbas pia, hata msimamo wa kina Sheikh Al-Albani pia wanaona kwamba atalisha maskini tu basi, hatofunga. Wanataja hiyo kauli ngapi hizo? Tatu. Akina Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Ibn Baz ndio lajna daima, wao wanasema hapana, wanasema mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha ikiwa watafungua ni mamoja, wamjichelea wao au wamchelea mtoto, hukumu yao ni kama hukumu ya mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona. Wao wamemkutanisha hivyo kwamba atafunga masiku aliyofanya nini, aliyekula mchana. Hukumu yake ni kama hukumu ya mwanamke mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona. Sio ile hukumu ya Ibn Abbas kwamba hukumu yao ni kama hukumu ya mtu mzima, kwa sababu wale wamepeleka wamekwenda kwenye aya kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wanasema hukumu hii imefutwa nusu, nusu yake ipo. Iliyofutwa mwanzo funga ilivyokuwa, ilikuwa hata mtu anayeweza kufunga, wa ala alladhina yutiqunahu, anaweza kule kufunga, lakini fidyatun ta'am miskin, atoe fidia kumpa maskini. Lakini waman tatawwa khairan fahuwa khairul la, kama mtu akajitolea ile khairi akaona hafunge sawa, lakini akiamua anaweza kulisha maskini. Mwanzo ilivyokuwa unaweza kufunga ukaamua tu nifunge, ah, ngoja nilishe maskini leo nisifunge, ilivyokuja hukumu mwanzo, sawa. Kwa hiyo wanasema hukumu ile imefutwa kwa mtu anayeweza na ikabaki kwa nani? Mtu mzima. Mtu mzima asiyeweza kufunga yeye alishe nini? Maskini. Imebaki hivyo. Kwa anayeweza afunge, kwa sababu faman shahida minkum shahra falyasumhu. Lakini mtu mzima asiyeweza kufunga ndio ambakisha hukumu ya kulisha nini? Maskini. Kwa hiyo aya ile nusu wasioweza kufunga watu wazima wameachiwa, ile fidia ipo. Anayeweza ndo aliyetolewa kwenye ile fidia. Wasema na kadhalika mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha naye atakutanishwa na wale mtu mzima asiyeweza kufunga, kwa maana naye atafanya nini? Atatoa fidia kulisha maskini. Msimamo huo upo, ndio ambao wa Ibn Abbas. Lakini hapa Sheikh Ibn Uthaymeen yeye wamerejesha kwamba hapana, mwanamke mwenye kunyonyesha na mwenye mimba Hukumu yake ni kama mgonjwa anayetarajiwa kupona. Wakati wote udhuru ukiondoka afanye nini? Alipe. Hata akisema sasa mimi nimepata mimba mwaka huu, mwakani nimepata mimba tena, kila mwaka sasa. Hapo utakapopata afueni ndo ugonjwa wako umepona. Hapo utakapokuwa umpata nafasi hapo lipa. Hata kama una Ramadhani 3 4 lipa. Sababu kuna watu kila mwaka mtu anapata mimba mwanamke. Tumeelewana? Ni kama dereva, kama hawezi kufunga leo kwa safarini, hata kama ataendesha mwaka mzima gari, lakini akirudi katika mji wake afunge. Kwa hiyo pale alipopata ndo ayamin ukhar fa'iddatun, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, na atimize idadi katika siku nyingine. Siku nyingine ndo hizo utakazopata, hizo ndo siku nyingine, ndo ayamin ukhar. Kwa wale wanaoona msimamo kwamba atafunga. Kwa hiyo hapa katika jawabu Sheikh akasema lau kama atafungua kwa ajili ya udhuru, basi wajaba alaihima qada'u sawmi, itawajibika juu yao kulipa zile siku walizokula mchana, liqauli Allah ta'ala fil marid, kwa kauli ya Allah kuhusu mgonjwa. Unaona wamemkutanisha na nani? Mgonjwa, mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, hukumu yake kama ya mgonjwa. Wa man kana maridan, na yule atayekuwa ni mgonjwa, na yule aliyekuwa mgonjwa, au ala safarin, au yumo safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi atimize idadi katika siku nyingine. Wa huma bimaana almaridhi, nasikia, na hao wawili mwenye kunyonyesha na mwenye mimba wapo katika maana ya mgonjwa, wana maana ya mgonjwa wao. Wa idha kana udhruhuma alkhawfa ala alwalad, na ikiwa udhuru wao, ameitaja ile kauli ya watu wengine sasa, ikiwa udhuru wao uliwafanya wale mchana wa Ramadhani ni alkhawfa ala alwalad, kwa kuchelea mtoto, sio wao, wao wanaweza kuhimili, lakini mtoto. Anasema fa'alayhima ma'a alqada'i, sikiliza, itapasa juu yao pamoja na kule kulipa, inda baadhi ahli ilmi, kwa baadhi ya wanachuoni itapasa nini? It'amu miskinin likulli yawmin, kumlisha maskini mmoja kila siku. Kwa sababu baadhi ya wanachuoni, maana sio msimamo ambao yuko nao yeye, lakini amehitaji hiyo kauli kwamba ipo katika madhhabi ya Kishafi pia inatajwa kauli hiyo. Haya, min alburri, kuwalisha ngano, au alruzi, au mchele, au tamri, au tende, au ghairiha min quti aladamiyin, au chakula kingine miongoni mwa vyakula vya wanadamu. Waqala baadhi ulama, na baadhi ya maulama wanasema laisa alaihima siwa alqada'i, haipasi juu yao mwanamke mwenye kunyonyesha na mwenye mimba isipokuwa kulipa tu. Ala kulli hali, kwa hali yoyote, sawa sawa iwe wamechelea wao wenyewe nafsi zao au watoto wao, ndo ala kulli hali, kwa hali yoyote, kwa maana sawa sawa wamefungua kwa ajili ya wenyewe au kwa ajili ya watoto. Li'annahu laysa fi ijabi al-it'ami dalilun, kwa sababu hakuna katika kuwajibisha kulisha maskini dalili yoyote, kwa sababu hakuna dalili yoyote katika kuwajibisha kulisha maskini min alkitabi was sunna, kutoka kwenye Qur'ani wala sunna. Wal aslu bara'atu dhimmati, na asli ni kuitakasa dhimma. Na yeye ameshafunga siku aliyokula, ndio dhimma ameshaitakasa tayari, hana dhimma tena. Hatta yaquma dalilu ala shughliha, mpaka ije dalili kuishughulisha ile dhimma, kwamba ile dhimma yako bado haijafanya nini, haijadondoka, lakini yeye ameshafunga siku aliyoacha. Wa hadha madhhabu Abi Hanifata, na haya ndio mapito madhhabu ya Abu Hanifa rahimahullah. Kwa hiyo Sheikh Ibn Uthaymeen mwanachuoni madhhabu ya Kihambali hapa amesemaje? Haya ndio madhhabu ya Abu Hanifa. Mwisho amesemaje? Wa huwa qawiyun, na yana nguvu, yani kuliko yale yangu mimi pia, kuliko ndio hivi ndivyotoa mfano alivyokuwa Sheikh Ibn Uthaymeen alivyo. Hapa ameenda kufanyia kazi madhhabu ya Abu Hanifa, kwa maana ameacha madhhabu ya Hanabila, ameacha madhhabu ya Shafi, ameacha madhhabu ya Malik kwa sababu ya insafu, yani angalia nusus. Je, Qur'ani au Sunna imeashiria? Na anasema kweli kitendo cha maswahaba wapo wanaosema hivyo. Alafu Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hivi, kwa kuwa maswahaba wamelisema jambo ambalo limekhalifiana kwenye Qur'ani kwenye na Sunna, labda kwa jitihadi zao, sitabaki kwenye Qur'ani na Sunna, kwa sababu akisema msimamo huo wapo katika maswahaba sana, lakini dhahiri ya Qur'ani na Sunna ilivyo, na hiyo sio itifaki ya maswahaba wote.
Kwa sababu kama anavyosema Imam Shafi tulivyosoma kule, sio kwamba inshallah tutasoma leo katika ile manhaji kwamba sahaba mmoja akisema jambo na wengine wote wakanyamaza, akhadhna biqaulihi, tunaifanyia kazi kauli yake. Wa in qala ba'dhum, na wakisema baadhi yao lakini wengine wakapinga, tutaangalia waliokuwa karibu na dalili ni nani, lakini hatutoki nje ya kauli zao. Hayo ndio maneno ya Al-Imam Shafi rahimahullah. Kwa hiyo hapo itaangaliwa kwa kuwa sio itifaki, sio ijmaa, kwa hiyo itaangaliwa je, nususi nyingine ziko akra, ziko karibu zaidi katika kueleza vingine. Kwa hiyo ni madhhabi ya Abu Hanifa na yana nguvu. Sheikh amesema hivyo. As-sibyanu was-siyamu, watoto wadogo na saumu. Hal yu'maru as-sibyanu, je wataamrishwa watoto wadogo duna al-khamisata ashara bisiyami, walio chini ya miaka 15 ataamrishwa kuje? Ataamrishwa mtoto mdogo, watoto wadogo walio chini ya miaka 15 bisiyami, kufunga, kama fi salati, kama ilivyo katika swala. Sababu katika swala anaamrishwa akifika miaka mingapi? Muru auladakum bisalati lisabi, si utata umeondoka. Kwa hivyo kwa nasi hifadhi likulli hafidhin imam, wewe ndio utakuwa kiongozi, wewe sema tu hivyo basi. Waamrisheni watoto wenu kuswali lisab'in, sawa. Wanasema hiyo lamu ya tawqiti, maana watakapofikia miaka 7, wakati watakapofikia miaka 7 waamrisheni. Si masala ya kuwachapa, lakini at-tamrin, kuwafanyisha mazoezi, sawa. Wadhribuhum li'ashrin, na wapigeni, wachapeni. Sio kama utampiga ngumi na mateke. Kuchapa pia kuna namna yake kwa kutia adabu. Li'ashrin, wakati watakapofikia nini? Miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji, na watenganisheni baina yao katika malazi, sehemu za kulala, msiwalaze pamoja. Wapo wanawachuoni wanaoona kwamba hata kama mwanamke na mwanamke msiwalaze pamoja, hata kama mtu na dada yake msiwalaze hivyo, wakishafikia umri wa miaka 10 wanabadilika, au mwanamume kwa mwanamume pia msiwalaze. Na wengine wanasema hapana, inakusudiwa mwanamke na mwanamume msiwalaze pamoja. Pamoja mpaka sasa watu wanawalaza pamoja watoto wa miaka zaidi ya hiyo pia, kwa sababu hadithi hii sijui hawaijui au kwa sababu gani, lakini wapo wanaofanya hivyo. Haya, kwa nini tumetaja hadithi hii? Kwa sababu kuna miaka 7 ya kuamrishwa na miaka 10 ya kuchapa. Je, kwenye saumu ni kama hivyo? Sawa, ndio swali moja. Na kwenye saumu ni hivyo hivyo, akifika miaka 7 na akifika miaka 10 ndio hivyo. Ndio maana akasema aliyekuwa chini miaka 15. Naam, Sheikh asema ndiyo, yu'maru sibyanu, wataamrishwa watoto alladhina ambao lam yablughu, hawajafikia baligh, bisiyami, kufunga. Kweli wataamrishwa idha ataquhu, watakapoweza huko kufunga. Kwa mtu anaweza kufunga akafika saa 6 akamwambia ale, siku nyingine anaweza kufika saa 10 hivyo hivyo, ukamzoesha. Lakini sio mwambia hapo kufa lakini huli. Hiyo ni mazoezi tu kumzoesha. Jalia akifa inakuwaje kisheria? Na ikaonekana sababu ni kule kukaa na njaa. Sasa tutakumemua. Anasema lakini kule kumzoesha. Kwa hiyo na kuna watoto wengine wametofautiana, maana yake pia watoto kuna uko kula tangu watoto pia unawajua, hata wanao unamjua mwenye kupenda kula kula alivyo. Na kuna mwingine inawezekana huyu ni mdogo, huyu mkubwa wake, huyu mdogo huyu akaweza kufunga huyu mpaka jioni. Huyu mdogo ikifika saa 7 hata usimtanie, usimtume kitu, usifanye chochote pale nyumbani, namna alivyo. Na maswahaba walikuwa wanawachukua kwenye msikitini, wanawapa vitu vya kuchezea, mara jua limezama wanakuwa walikuwa wanafanya hivyo. Wasema walikuwa watoto wao wanawafanya hivyo, mara umchukua hiki, mara mkunene huku, mara mpaka muda umfanya nini umefika. Lakini ukimwacha nyumbani atakula mapema, sasa vitu vyote viko hapo, mama yuko hapo hapo anamtazama akienda huku, akipita akienda huku, mwanawe namna alivyokuwa amenyongea na vitu vipo, maandalizi yanafanywa hivi, kachukue maji, kachukue nini sukari, atafungua tu.
Atafungua. Lakini wao wanasema walikuwa wanawachukua misikitini na wakiona wamechoka wanawapa vitu vya kuchezea. Na ile mradi kwamba muda ukifika watawa nini. Ameweza kufunga siku zote, mwambie basi funga leo, kesho utakula, funga kesho kutwa tena. Na kuna wengine wenyewe hawakubali, mtu anaweza kufunga siku 28, siku, lakini kuangalia kwa sababu nyumba nzima inafunga na watu wanafunga, inategemea miji ilivyo, na yeye pia anaona bora nifunge, bora nifunge. Na mtoto ana mambo mengi, inawezekana yeye anafunga ile kwamba kwenye iftari hakukaa na nyinyi, anaona kama vile amekosa. Nyinyi mnampa iftari kama ile mlio nyinyi, lakini kuwa hakukaa kwenye zile sahani, amekula kwenye yale masufuria pia hapendi. Watoto wasema makobe wote wakula kwenye masufuria. Sasa mtu pia inakuchukia, lakini inawezekana boga hilo hilo njugu hizo hizo, lakini kwa nini kwenye sufuria? Kesho nitafunga nikakae kule. Ule utoto uko hivyo eh. Kwa hiyo anaweza kuwa ukimzoesha hivyo watafunga, lakini si swala la kumbeza, kumcheka, bidi kumuhimiza, kumueleza. Na alhamdulillah miji watu kwa kufunga mambo ya saumu hasa katika miji hii si jambo gumu kwa watu wengi tangu miaka hiyo. Watu wengi pia wanafunga sunna sana, ukiangalia katika miji hii wengi sana wanafunga watu sunna Jumatatu, Alhamisi. Kwa miaka mingi kuna watu wanafunga sunna ni jambo limezoeleka sana. Kwa hiyo Sheikh rahimahullah anasema ni sawa, ndiyo sawa hivyo, kama kana sahabatu radhiyallahu anhum yafaluna dhalika bisibyanihim, kama walivyokuwa masahaba wakifanya hivyo kwa watoto wao. Walakin idha kana yashuqu alaihim, lakini itakapokuwa inawataabisha juu yao, yani ni dhiki juu yao, au yadhurruhum, au inawadhuru. Idha kana, yani idha kana siyamu yashuqu alaihim, inawataabisha wao, ni tabu juu yao au ni dhiki juu yao, au yadhurruhum, au inawadhuru, fa innahum la yulzamuna bidhalika, kwa hakika hawatalazimishwa kufanya hivyo, hawatalazimishwa kufunga, kwa sababu ni sehemu ya tamrini. Labda afike baligh, hapo itakuwa sasa ni wajibu. Qada'u as-siyam, kulipa as-sawm. Ma hukmu al-mubadarati biqada'i Ramadhana, ni ipi hukumu ya kuharakisha kulipa Ramadhani? Kwamba je, lazima uharakishe kwenye kufunga au unaweza kulipa kidogo kidogo kwa kutenganisha, labda umefunga baadhi ya masiku, umeacha baadhi ya masiku, hivyo hivyo. Ma hukmu al-mubadara biqada'i Ramadhan, ni ipi hukumu ya kuharakisha kulipa Ramadhan? Aljawabu, almubadaratu biqada'i Ramadhan afdalu min at-ta'khir, kuharakisha kulipa Ramadhani ni bora kuliko kuchelewesha. Lianna linsana, kwa sababu mtu la yadri ma ya'ridu lahu, hajui lile litakalomzukia yeye, litakalozuka kwake yeye. Kuna kuumwa, kuna kufa, kuna kadha, udhuru mbalimbali. Lianna linsana la yadri ma ya'ridu lahu, kwa sababu mtu hajui litazuka lipi kwake yeye, nini kitazuka juu yake au lile litakalomtokea yeye. Wa kaunuhu yubadiru wa yaqdi ma alayhi, na kuwa kwake yubadiru, anaharakisha, wa yaqdi, na analipa, ma alayhi min daini siyam, kile kinachopasa juu yake katika dini la saumu. Ahzamu, ndiyo busara zaidi, wa ahrasu ala alkhairi, na ndiyo kupupia juu ya khairi, ndio sawa sawa kufanya hivyo, ndio vizuri yani. Fala yajuzu li shakhsin, haifai kwa mtu yoyote, alaihi qada'un, ambaye inapasa juu yake kufunga kulipa, fi Ramadhani, katika Ramadhan, an yuakhirahu, kuichelewesha hiyo, kuchelewesha huko kulipa, ila Ramadhana akhar, mpaka kwenye Ramadhani nyingine, illa min udhrin, isipokuwa kwa udhuru, isipokuwa kwa udhuru. Asicheleweshe. Akichelewesha kuna masala mengine yale yanayotajwa na wanawachuoni, masala kwamba alishe, na wengine wanaona hapana, haifai asilishe.
Sio mtu akimaliza Ramadhani lazima alipe. Kuna kulipa kwa kufululiza. Anaweza kulipa kufululiza, anaweza kulipa kutenganisha, lakini atatakiwa alipe. Lakini kufanya haraka ni vizuri zaidi kwa ajili ya kujiondoa kwenye dhima. Idha akhara qadaa as-sawm, ikiwa mtu amechelewesha kulipa saum, thumma ata ramadhanu athani, kisha ikaja Ramadhani ya pili, duna udhrin, pasi na udhuru wowote. Amechelewesha mtu kufunga mpaka imekuja Ramadhani nyingine bila ya udhuru wowote. Fahal yalzamuhu shay'un ma'al adai, je, patamlazimu yeye kutoa kitu chochote pamoja na kule kulipa? Al-ada, kule kulipa ile saumu, kutekeleza ile saumu. Je, patamlazimu yeye kutoa kitu kingine chochote? Al-Sheikh rahimahullah sema al-qawlu ar-rajih, kwa maana kuna khilaf. Kauli yenye nguvu annahu la yalzamuhu illa al-qada'u faqat, ni kwamba haitamlazimu yeye isipokuwa kule kulipa tu zile siku basi. Wa annahu la yalzamu liit'am, hakutamlazimu yeye kulisha maskini, liumumi qawlihi, kwa ajili ya ujumla wa kauli yake Allah Ta'ala aliposema man kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, amesema hivyo atalipa tu. Kwa hiyo hakujatajwa kitu kingine zaidi ya kulipa. Lakin yahrumu alayhi ta'khiru alqada'i, lakini ni haramu juu yake kuchelewesha kulipa ila Ramadhana athani, mpaka kwenye Ramadhani ya pili, illa min udhrin, mpaka kwenye Ramadhani nyingine isipokuwa kwa udhuru. Ibn Qudama katika Al-Mughni anasema, ndio yale madhehebu ya Hanabila, anasema wa in kana li ghairi udhrin, na ikiwa amechelewesha mpaka imeingia Ramadhani nyingine bila ya udhuru wote, fa alayhi ma'al qada'i it'amu miskinin likulli yawmin. Ndio yale maneno anayozungumza Sheikh Ibn Uthaymeen, vile vile alivyozungumza vile. Alisema kuna baadhi ya wanachuoni wanaona hivyo, ndio maneno Ibn Qudama katika Al-Mughni ameyataja hivyo. Fa alayhi ma'al qada'i, itapasa juu yake pamoja na kulipa ile siku, it'amu miskinin likulli yawmin, sema hivyo, kumlisha maskini mmoja kila siku. Wa bihadha qala Ibn Abbas, na kwa hivi ndivyo alivyohukumu Ibn Abbas wa Ibn Umar wa Abu Huraira wa Mujahid wa Sa'id ibn Jubair wa Malik wa Thawri wal Auza'i wa Shafi'i wa Ishaq. Ibn Qudama ndio katika Al-Mughni. Swala la mtu amechelewesha kulipa Ramadhani mpaka imeingia Ramadhani nyingine, ikimalizika ile Ramadhani nyingine akilipa ile Ramadhani ile iliyopita, wanasema alishe kila siku maskini. Kadhalika al-Imam an-Nawawi pia na yeye amesema maneno kama hayo, fa in akharahu li ghairi udhrin, akichelewesha kulipa bila ya udhuru, hatta adrakahu ramadhanani, mpaka zikamdirikie Ramadhani mbili au akthar au zaidi, lam yakun alayhi aktharu min fidyatin ma'a al-qada, lam yakun alayhi, haipasi juu yake zaidi ya kutoa fidia moja pamoja na kulipa. Kwa maana hata kama Ramadhani tano zimekupita, sawa, hujalipa, sio ukilipa zikapita Ramadhani mbili tatu kulipa, basi haitoambiwa fidia zitakuwa nyingi. Fidia ni ile ile moja, kwamba kila siku utalisha maskini, ndio vile vile fidia ni moja. Akasema hivyo lianna kathrata at-ta'khiri, kwa sababu ule wingi wa kuchelewesha ule, la yazdadu biha alwajib, hauzidi wajibu kwa sababu ya wingi wa kuchelewesha. Kwamba wewe Ramadhani ya mwaka juzi ndio uliacha nini? Uliacha kufunga, ikapita Ramadhani mwaka jana na mwaka huu umekupita, basi itabidi uzingatie ile siku moja yako ziwe siku tatu. Kwa hapana, kule haizidishi hivyo, itabaki ile ile ambayo kwa hiyo wapo wanachuoni wanaoona hivyo, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen anasema msimamo wa Abu Hanifa ndio wenye nguvu, kwa sababu unaunga mkono na dalili za Qur'an na Sunna. Kadhalika swali la mwisho katika hii risala, ma hukmu man mata wa alayhi qada'u wa alayhi qada'un min shahri Ramadhan, ipi hukumu ya mtu aliyekufa na hali ya kuwa inapasa juu yake kulipa Na kuna juu yake kulipa mwezi wa Ramadhani. Lakini hapa na hali mbili. Mtu ambaye ameacha kufunga baadhi ya masiku katika mwezi wa Ramadhani, aliacha kufunga, anaumwa, ilivyomalizika Ramadhani hakupona, akaendelea kuumwa alafu akafa, kwa maana hakupata muda wa kuweza kulipa. Na mtu mwingine ambaye aliacha alafu ilivyomalizika Ramadhani alipona, lakini akafanya uzembe wa kulipa alafu akafa. Hawa ni watu wawili tofauti katika hukumu. Moja tusome haya maneno yaliyosema hapa, alafu na maneno mengine nitayasoma inshallah. Aljawabu, Sheikh anasema idha mata wa alayhi qada'un min shahri ramadhana, atakapokufa mtu na hali ya kuwa inapasa juu yake kulipa katika mwezi wa Ramadhani, aliacha siku ambayo inapasa juu yake azilipe, fa innahu yasumu anhu waliyuhu, kwa hakika mambo yalivyo atafunga kwa niaba yake walii wake, wale ndugu zake wa karibu. Wa huwa qaribuhu, na huyo walii wake ni ndugu yake wa karibu. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man mata, kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha inayosema man mata, atakayekufa, wa alayhi siyamun, na anadaiwa saumu ya wajibu, wa alayhi siyamun, na hali ya kuwa anadaiwa saumu ya wajibu, swama anhu waliyuhu, basi afunge walii wake kwa niaba yake. Atafunga kwa niaba yake walii wake, basi atafunga kwa niaba yake nani? Walii wake. Fa in lam yasum waliyuhu, na kama hakufunga walii wake, fa in lam yasum waliyuhu, na akitofunga walii wake, at'ama anhu, atalisha kwa niaba ya hiyo saumu, an kulli yawmin miskina, kila siku maskini mmoja. Kwa hiyo ana khiari, ima amfungie au amtolee nini? Fidia. Umeelewana? Ima amfunge au atoe fidia. Sasa huyu ni mgonjwa yupi? Au ndo imeenea hadithi? Yule aliyezembea na yule asiyezembea yumo? Naam. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha imetajiwa. Sheikh Ibn Baz, tusoma maneno Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, anasema kwenye makala ambayo tuliandika kuhusu kuelezea namna ya kulipa saumu, anasema anna sawma yuqda, kuna maneno yametangulia ikajibu, anna sawma yuqda anil mayyit. Sawa, katika kauli ambayo ni sahihi zaidi miongoni mwa kauli za maulama ni kwamba maiti analipiwa saumu. Tumeelewana? Analipiwa saumu sawaun kana nadhran au sauma ramadhana au sauma kaffara fi asahi aqwali ahli alilm. Ni mamoja iwe funga ya nadhiri au Ramadhan au ya kafara, yani funga za wajibu, funga ya wajibu ndio ile wa alayhi siyamun, sawa, na anadaiwa funga ya wajibu. Kwa hiyo inawezekana ikawa Ramadhani au ya nadhiri au kafara. Wa in lam yatayassar alqada'u, Sheikh Ibn Baz anasema hivyo, na ikiwa kwamba haikumwepesikia yeye kufunga, haikuwa wepesi wa kufunga huyo waliwe, at'ama an kulli yawmin miskina, atalisha kila siku moja maskini mmoja. Hadha kulluhu, haya yote haya, idha kana alladhi alayhi siyam, sikiliza, idha kana alladhi alayhi siyam, itakapokuwa yule ambaye ilikuwa inapasa juu yake kufunga, maiti yule, atakapokuwa yule ambaye inapasa juu yake kufunga, qassara fil qada'i wa tasahala, sawa, alizembea katika kulipa na akapuuza. Ikiwa yule maiti aliweza kufunga, alipona, lakini akazembea na akapuuzia jambo, kwa nitafunga kesho, nitafunga mwezi ujao, alafu akafa, huyo ndo haya yote tuliyoeleza yanamhusu yule. Amma idha kana ma'dhuran bimaradhin, ama atakapokuwa ni ma'dhuran bimaradhin, mwenye udhuru wa maradhi, Au nahwihi, au mfano wake, min al-a'dhari ash-shar'iyya, miongoni mwa nyudhuru za kisheria. Fala it'ama wala siyama ala alwaratha, hakuna kulisha wala kufunga kwa warithi. Kwa hiyo anazungumzwa mgonjwa ambaye alitamakkan, aliweza kufunga. Kadhalika al-Imam an-Nawawi pia tumeyanukuu maneno yake katika Majmuu Sharh al-Muhadhabi, ametaja wal qawlu athani, asema al-Imam an-Nawawi, na kauli ya pili, wa huwa al-qadim, na hayo ndo madhehebu ya zamani ya Imam Shafi'i wakati yuko Baghdadi kabla ya kwenda Misri, annahu yajuzu, ya kwamba mambo yalivyo inajuzu liwalihi, kwa walii wake, an yasuma anhu, kufunga kwa niaba yake, wala yalzamuhu dhalik, wala si lazima hilo, inajuzu, anaweza kufunga, anaweza kufanya nini, kulisha. Kwa hiyo sio wajibu. Wa ala hadha alqawli, na juu ya kauli hii, tuendapo juu ya kauli hii, lau at'ama anhu, lau kama atalisha kwa badali ya kufunga, jaza, itatosha, itatosheleza. Fahuwa ala alqadimi, fahuwa ala alqadimi mukhayyarun baina as-siyami wal-it'am. Nasema kauli ya zamani ya Imam Shafi'i, huyo wali amepewa khiari baina ya kufunga au kulisha maskini. Wa hadha alqadim, Imam Nawawi sasa na hii kauli ya zamani, fatwa ya zamani ya Imam Shafi'i, huwa sahihu, ndiyo sahihi, inda jama'atin min muhaqqiqi ashabina, mbele ya maulama wetu wengi wenye kuhakiki mambo, aljamiina baina alfiqhi walhadithi, waliokusanya baina ya fiqhi na hadithi. Hii ndio ameipa nguvu. Hayo ndio maneno ya kielimu anazungumza Imam Nawawi, kuyazungumzia madhehebu ya Kishafi, sio kusingizia, anazungumza maneno ya maana kabisa. Kwa hiyo suala la kuhusu kulipa liko hivyo. Kadhalika Al-Khatib Ash-Sharbini pia nimeyanukuu maneno yake katika hii makala, katika kitabu Majmuu Fatawa, katika Mughni al-Muhtaji, kitabu chake Mughni al-Muhtaji, anasema wa fil qadimi, na kauli ya zamani qadim ya Imam Shafi'i, yasumu anhu waliyuhu, atafunga kwa niaba yake walii wake, ai yajuzu lahu sawmu anhu, itajuzu kufunga kwa niaba yake, bal yundabu lahu, inapendekezwa tu kwake yeye, wayajuzu lahu al-it'amu, na itajuzu kufanya nini, kulisha. Hawa wanachuoni wa Kishafi wanasema hivyo. Kadhalika maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah tumeyataja pia yakitilia nguvu jambo hilo. Kwa hiyo almuhimu kwamba hayo ndo masala kuhusiana na habari ya mayit, na hapo itakuwa tumekamilisha kwa mujibu wa kile tulichokusudia katika risala hii kuhusiana na masala ya as-sawm. Nasallallahu an yuwaffiqana wa yuwaffiqa jami'a al-muslimin ala ma yuhibbuhu wa yarda, wa nasallallahu an yu'allimana ma yanfa'una wa yanfa'ana ma 'allamana wa yuzidana ilman. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kwa itakuwa tumekoma hapo kwa mujibu wa risala yetu hii. Jazakumullahu khaira.